Jambo na karibu mtazamaji wa Jimbo TV kwenye habari na uchambuzi, ikiwa leo tunachambua sheria na faini ambazo zimetolewa na serikali pindi wewe mwendeshaji wa gari, mwendeshaji wa bodaboda ama mwendeshaji wa tuktuk utakaposhikwa na makosa hayo. Jina langu ni Ramadhan Juma.
Nami wako Salha Sultani. Lakini labda niweze kukwambia kuwa leo tuko hapa katika uchambuzi wa sheria za Michuki Rules ambazo zilianza rasmi tarehe 12 Novemba 2018, na utakapokamatwa juu ya vitu hivi ambavyo tutakuonyeshia hapa na kukuchambulia kwa nini vimewekwa, basi ujiandae na faini ambazo tutakazozitaja hapa ndizo utakazotozwa. Kinyume na hapo, waweza kwenda popote ama kufanya chochote.
Mtazamaji wa Jimbo TV, faini ya kwanza kabisa wanasema kumpuuza afisa wa trafiki, faini yake ni shilingi 5,000. Sioni kama kuna haja ya dereva kumpuuza afisa anapokusimamisha.
Na kwa nini labda umpuuze anapokusimamisha? Yawezekana kuna vitu, maana hii sana inakuwa ni kwa wale wahalifu wanapopungiwa mkono, basi huwa mara nyingi hawaonyeshi ishara yoyote na kuelekea mbele kama vile dharau fulani, nadhani ni hivyo. Kwa lazima askari awe na mashaka na wewe, kwa nini umempuuza? Labda hii kukusimamisha wewe, hujui kwa nini kakusimamisha.
Kweli kabisa.
Unaweza kawa kakusimamisha, labda kuna kitu kakiona kwenye gari yako ambacho kinaweza kikakuletea athari mbele, ambako wewe kama dereva hujui huku nje gari yako ina nini. Aidha labda unaweza ukawa umepakia mzigo, mzigo umeanguka, lakini wewe mwenyewe haujui. Hiyo basi kama utakuwa umekutana na trafiki barabarani akakupungia mkono, ukapuuza mkono huo, basi ujiandae huko mbele utatozwa faini ya shilingi 5,000.
Kumbuka sheria hizo ni kwa ajili ya usalama wako wewe mtazamaji ama dereva, uwe wa gari, pikipiki ama tuktuk, kwa sababu unapoambiwa kwamba sheria hii imewekwa huwa ina maana yake kila sheria. Na tukiendelea kwenye faini ama kanuni ya pili ambayo imewekwa ni kwamba kukosa leseni, yani kuendesha gari bila leseni.
Ni hii utatozwa shilingi 7,000 ya Kenya. Na kwanza, kwa nini uweze kushika gari ukaingia barabarani hauna leseni? Means wewe hukukaa darasani ukasoma sheria za barabarani, huelewi chochote kuhusu barabarani, lakini kwa kuwa tu labda pale nyumbani kuna gari ya shemeji, ya kaka au ya baba, akakwambia ukibonyeza hii gari itakwenda, ukibonyeza hapa, kuna ile kanuni wenyewe wanakuambia ABC, sijui unaipata ile accelerate, brake,
Yeah, naipata na clutch ya.
clutch. Kwa hiyo mtu anapozijua sheria hizi, anapojua wenyewe wanakuambia formula, mtu basi akishaikamata ile formula basi anakuwa anajikuta yeye tayari kashajua, anaingia barabarani bila kukidhi vigezo maalum
Nakumbuka Salha, wakati nipo shuleni, shule ya upili, tulikuwa ikifika ule wakati wa kuenda kupata chakula lazima uwe na kadi ambayo ilikuwa tukiita meal card. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa inaweza kufanya wewe uweze kula kabisa, yaani ile ndio ilikuwa ni leseni yako.
kupata chakula.
Kwa hiyo kwenye gari pia bila leseni wewe haujatimia kuwa dereva, na basi faini yake ni shilingi 7,000.
Kama huna ile. Naam, lakini kuna sheria nyingine hapa ya kutumia simu kwa madereva. Mtu anaendesha pikipiki, tuktuk, matatu ama gari ndogo, ukiwa unaendesha ama hata yale makubwa, ukiwa unaendesha huku unaongea na simu, basi faini yako itakuwa ni shilingi 2,000. Na kwa nini uko barabarani unaendesha kitu cha hatari ambacho kinaweza kukuletea madhara kwako na kwa watu wengine pia, ukapeleka athari? Kwa sababu unaweza ukawa unaongea na simu alafu mtu amekuletea labda habari ya mshtuko, ile unapokea unaweza ukashtuka ukapeleka gari siko, ukakuta labda imeingia kwenye mtaro.
Ndiyo, kweli kabisa. Kuna vitu vingi sana kwenye yeah.
Kuna vitu vingi, lakini pia unaweza ukawa umeconcentrate sana kwenye simu alafu kumbe kuna mtoto mbele yako anavuka ama hata mtu mzima mbele kuna ile zebra, alafu usisimame pia ukasababisha mauti ya mtu mwingine ama madhara hivyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo utakapokutwa na askari wa barabarani atakutoza faini ya shilingi 2,000.
Kumbuka mtazamaji wa Jimbo TV, pia kuna wale madereva ambao tunapenda kuendesha gari. Okay, pengine tuna leseni ama Hatuna, lakini mtu tu anaamua mimi sitaki kuonesha, anaambiwa na afisa wa usalama, lete leseni yako, na nakataa kuonesha. Faini yake ni shilingi 1000. Hii ni ya kukusaidia wewe dereva, sio kwamba ni kwa manufaa ya askari ama manufaa ya mtu anayekusimamisha. Leseni ni muhimu na ni cheti ambacho unafaa kutembea nacho unapokuwa na chombo cha kusafirisha abiria ama kusafiria wewe peke yako.
Lakini pia kuna hii nyingine, kukosa nambari za usajili, nazo ni shilingi 10,000. Kuna gari nyingi barabarani sasa hivi Kenya zimekuwa hazina usajili, zimekuwa tu mtu kwa sababu ameamua kununua gari, basi ananunua gari anaweka, kwa sababu anaona nipoteze gharama tena za nini za kwenda kusajili gari mara hivi na hivi, nikifika pale nakuta kuna jam za nini?
Urahisi, kupenda urahisi.
Ngoja tu, kwani nikiingia barabarani kuna nini? Sawa, labda kwa wewe utakuwa una nia nzuri, lakini kuna pia hapo hapo wahalifu wanatumia ile chansi kufanya uhalifu, kwa sababu anaona utakuwa hujui kama sikusajili, utakuwa hujui ni gari nani ilikuja hapo.
Kumbuka, ndio
Wewe unajua tu ilikuja gari Harrier. Je, hii Harrier ni ya nani? Huwezi kujua hii Harrier ni ya nani. Kwa kila sheria inapowekwa basi jua ina maana yake na ni lazima uzifuate sheria hizo.
sheria nyingine, mtazamaji wa Jimbo TV, ni kukiuka sheria za barabarani. Kila kitu kina sheria yake na kwa barabara pia kuna sheria zake. Sheria hizo unapozifuata basi, I mean, ishara za barabarani unapozifuata basi utakuwa mtu ambaye uko kwenye sehemu nzuri kabisa.
Na hii faini yake ni shilingi 3,000. Lakini hii ishara hizi, unajua ishara hizi kama utakuwa hujazifuata, ishara hizi kwanza ni ishara gani? Ishara hizi labda nikwambie, barabarani kuna taa, kuna bumps, kuna U-turn. Unajua kuna watu wengine kwanza anataka kureturn gari, kuna U-turn lakini anaona kule ni mbali, anaona hapa kuna kijinafasi, kwa nini nisigeuze hapa hapa?
Haya, kuna
Hii haifai. Ile kuwekwa U-turn kuna maana yake, sawa. Lakini pia kuna hizi nyingine, kuna zile taa pale junction, mtu anatoka huko amekurupuka na haraka zake. Kwa nini usingewahi toka juzi? Eti Ramadhani, kwa nini usingewahi toka juzi?
kweli kila kitu kina maana yake kwenye gari.
Mtu anakuta anaona kabisa taa nyekundu inawaka, lakini yeye anafanya kama haoni, anaendelea na mbele. Kwa lazima ufuate hizo sheria,
Faini yake ni shilingi 3,000. Unapokiuka ishara za barabarani basi ni shilingi 3,000.
ujue kuwa utatozwa.
Tukiachana na hiyo basi kuna faini ya kutatiza magari mengine. Hii unatatiza vipi?
Hii Bwana Ramzi, labda nikusaidie hapo kidogo. Hii kuna wale watu ambao unajua gari labda ime fail brake, sawa, kwa wanashindwa kwenda mbele, alafu ama gari imemwishia mafuta hapo katikati ya barabara. Hivi nitaacha tu gari hapo niende nikatafute petrol station ya karibu, then na dumu langu ile nahangaika kutafuta, ama gari imeisha maji, nachukua dumu langu nahangaika kutafuta maji. Naacha hapo gari katikati. Hivi yule wa nyuma ataelewa vipi kwamba nimeacha gari hapo katikati, kuna tatizo gani? Anaweza naye akaweka hapo, anajua kule mbele kuna jam bwana. Mwisho wa siku unakuta jam imeanzia Lunga Lunga mpaka Ibiza. Mtu tu kumbe mwenzake ameenda kuweka mafuta
Umenikumbusha uliposema kwamba gari limeisha maji. Nimekumbuka kwamba maji ni muhimu sana kwenye gari.
sana.
Juzi nikiwa nasafiri nilipanda gari lingine la abiria, tukakutana na traffic. Kwa hiyo ikasemekana kwamba gari irushwe maji. Kumbe gari pia nayo inarushwa maji. Sisi ambao hatujui kuendesha magari hatuyajui hayo. Kwa bahati mbaya gari haikuweza kurusha maji, kwa hiyo akawa amefeli na akaweza kukamatwa.
Yeah.
Kumbuka kutatiza magari ni shilingi 10,000. Mtazamaji ama wewe dereva unaendesha gari la abiria, gari lako wewe mwenyewe ama bajaji pamoja na bodaboda, shilingi 10,000 ndiyo faini ya kutatiza magari mengine barabarani. Bado uko nasi, endelea kuwa nasi, tupate kwanza mapumziko kidogo, kisha tutarudi kuendelea.
Bumper to bumper.
Bumper to bumper, girl I go follow you bumper to fender.
Bumper to bumper.
Kazi juu ya kazi, yani bamba tu bamba.
Bumper to bumper.
Jimbo TV. Stay updated.
Baada TV tumerudi tena katika sheria zetu za Michuki Rules ambazo leo ndio tutakuchambulia hapa. Uko nami Salha Sultani pamoja na Bwana Ramadhan.
Ramadhan Juma.
Kuna sheria nyingi ambazo zimewekwa na Mheshimiwa Fred Matiang'i pamoja na James Macharia kuhusiana na Michuki Rules ili kuleta mambo sawa barabarani. Lakini labda nikwambie kuna sheria nyingine ambazo utakutana barabarani, utatozwa faini na utatakiwa kulipa kama wewe ni Mkenya ama si Mkenya. Ukikutana nazo ni lazima utozwe faini na ulipo. Sheria hizi nyingine ni
Na hii ni kukosa mikanda kwenye gari. Yaani mikanda ya usalama ni muhimu sana kwa sasa, na unapoikosa mikanda hiyo basi faini yake ni shilingi 10,000. Gari linapoendeshwa bila mikanda ama hata tuktuk inapoendeshwa bila mikanda, ambayo kama ni tuktuk siti zake ni tatu na siti zake ni nne ukichanganya na dereva, na lazima zote ziwe na mikanda, abiria wote waweze kuvaa mikanda. Unapokosa hizo, basi dereva wewe ujue una faini ya shilingi 10,000.
lakini labda nikuwekee mkazo ama nikusisitizie, unajua hapa Kenya hizi sheria zilikuwepo ni muda mrefu sana, lakini watu wengi walikuwa hawazifuatilii hizi sheria. Lakini labda nikwambie yani sasa hivi Mkenya yote ukimwambia tuktuku kuwa na mkanda anashangaa, sijawahi kuona tuktuku mimi kuwa na mkanda tuktuku. Yani imezoeleka hivyo, na sasa ni takriban zaidi ya miaka 5 kumekuwa hakuna tuktuku ambayo ina mikanda, lakini sasa naona mambo yamekwenda vizuri.
Mambo ni moto yani.
Kwa kama utakuwa haujafunga mkanda, umesema faini yake ni shilingi ngapi?
Faini yake ni shilingi 10,000, ni gari ambayo haina mkanda.
Gari ambayo ikiwa haina mkanda. Je, kwa yule abiria?
Ndiyo. Na kwa abiria ambaye hajajifunga mkanda, yeye ni shilingi 500 faini yake.
Lakini hii kufunga mkanda kwa abiria, unajua inamsaidia vitu vingi sana.
Kweli kabisa.
Kuna zile ajali za barabarani, unajua gari inaweza ikapata ajali hapa, lakini maiti unaweza ukaenda ukaiokotea huko upande wa pili msituni, hawaonekani.
Wengine hutafutwa hawaonekani kabisa. Ndio.
Sasa unakuta vitu kama hivi ni lazima uvifanye. Lakini pia kuna hii nyingine, hizi za breki za papo kwa papo, hizi pia watu kama sisi wanene, unajua sisi ni wazito.
Ndio.
Sasa kidogo gari ikienda mbele na sisi tunarudi nyuma.
Ndio mtazamaji wa Chimbo TV, basi mkanda ni muhimu sana kwako, na hata mimi nikiingia tu kwenye gari tayari najifunga mkanda wangu, ama nikiingia kwenye tuktuk najifunga mkanda wangu ili niweze kuikwepa ile shilingi 500 ambayo itakuwa ni faini kwangu. Mtazamaji wa Jimbo TV, bado sheria ni nyingi na faini zake bado zipo, na utakapopatwa kwenye sheria hizo umezikiuka ama hujajifunga mkanda unaning'inia kwenye gari, hiyo tunakuja pia ina faini yake.
Lakini kuna nyingine hii inasema kushusha abiria pasipo station.
Ndio.
Hii faini yake ni shilingi 1000. Unajua sasa hivi Kenya kumekuwa kama vile hakuna ile sehemu, yani hakuna stage maalum ya kupandia gari wala ya kupandia matatu wala ya kupandia tuktuk wala hakuna, yani iko kama kila mtu ana stage yake. Yani mtu anamwambia mshushe nyumbani, basi sawa dereva, nishushe hapo mbele, hapo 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 hapo.
Hapo hapo wanasema hapo hapo.
Hapo mbele, hapo hapo nibwage. Umeona hii kubwaga bwaga hii, mwisho wa siku utakuja unajikuta badala ya kubwaga watu utabwaga maembe.
Mtazamaji wa Jimbo TV, hakuna steji ya hapo hapo. Ukishasema hapo hapo na ukishikwa, basi faini yake ni shilingi 1000.
Jiandae kutoa 1000.
Ya, hiyo ndio faini yake shilingi 1000. Kwa hiyo wale ndugu zetu ambao madereva wale tunaowajua tunawaficha kwa sasa, ambao wakitupiwa tu mkono tayari anakunja ama anasimama hapo hapo, muweze kuwa makini sana kwa sheria hii, kwani sio kwamba imetungwa tu ni sheria, bali utakapopatikana ndio utajua kwamba hii sheria hii inafanya kazi.
Lakini nikwambie kitu kimoja, unajua hii kushusha hapo hapo hii pia ni mbaya. Unajua sometimes abiria amesema hapo hapo, basi yule dereva naye anatafuta za hapo hapo zile brake. Unajua hii inaweza ikasababisha hatari, kugongana kwa magari pia, lakini pia hata ile mtu anakuja anajua ile gari labda kama haitosimama ama itasimama pia inaweza ikaleta athari.
Ndio.
Lakini pia kuna zile dereva anakuta mtu ametoka nyumbani kwake amesimama pale barabarani, anapunga mkono, dereva akiona tu ule mkono Anasubiri gari imefika hapo, alafu anapunga mkono. Akipunga mkono, dereva akiona ule mkono anakwambia pesa hiyo chukua. Sasa kile pesa ile chukua, mwisho wa siku unachukua na umauti wa watu ama unaleta madhara kwa watu.
Wa watu ndio, yani unatetea roho moja, unaua roho 20 ambazo zimeingia kwenye gari.
100.
Basi faini nyingine ama sheria nyingine ni kukosa vidhibiti mwendo kwenye magari. Kumbuka mtazamaji ama wewe dereva, kidhibiti mwendo kinakusaidia ama kinasaidia gari kudhibiti mwendo wako unapofika hatua ambayo imezidi kiwango, basi kunakuletea onyo kwamba kiwango kilichofika sicho. Kwa hiyo punguza mwendo, na unapong'ang'ania pale, basi huenda gari ikazimwa pale pale, ikazimika. Madereva wengi hawapendi kuweka ya wanavitoa ili wapate ile haraka yao.
Wamekuwa wanavitoa vile vidhibiti mwendo. Kwa na magari mengi yamekuwa hayana, yani hayana ule mwendo ambao unatakiwa kwa sababu hawako na hivi vidhibiti mwendo. Ukipita kama pale katikati ya Mombasa, magari huwa yanaendeshwa bwana, kama mtu yuko kwenye uwanja wa nyumbani kwake anafanya mazoezi ya kuendesha gari, ama yuko kwenye uwanja wa nini, uwanja wa mashindano ya kuendeshea gari.
Mashindano ndio.
Yani ndio pale utakuta pale town Mombasa magari yanapokwenda, yule kachomeka, yule kachomeka, yani unakuta sasa upite pale maeneo ya Kisauni, e bwana Ramadhani, usiniambie hapo Kisauni, yani yule kachomeka yule, mwisho wa siku unakuta wale wa huku hawaendi huku, unakuta nusu saa zima umesimama pale.
Yani hakuna mwelekeo. Ndio.
Sasa kukikosa askari ndo kabisa utalala hapo barabarani.
Kumbuka kidhibiti mwendo kukikosa kwenye gari unakitoa kwa pesa na mwisho utakitia kwa pesa. Inamaanisha kwamba faini yake ni shilingi 10,000. Kidhibiti mwendo kina maana yake kwenye gari, usione tu kitu alafu ukamua kitoke kwa sababu ya haraka zako. Ni muhimu na serikali imeona umuhimu wake, lazima kiwepo. Hivyo basi ukikosekana nacho ni shilingi 10,000 faini yake.
Lakini pia kuna hichi chingine kinasemwa kuning'inia nje ya matatu. Faini yake ni shilingi 1,000 tu ya Kenya kwa wale ambao wana hizi tabia, wale madereva wa matatu wana hizi tabia.
Yeah.
Kuna yule mpiga debe alafu kuna na yeye, wote wananing'inia.
Wenyewe wanajiita ma MD.
Ma MD ya wanajiita
Ukifuata haraka haraka utadhani ni managing director.
ya. Kwa hiyo bwana, kwa wale ma MD na makondakta wa matatu mjihadhari kwa ili mtakapokutwa na hii.
Okay.
Sasa kwanza ni kutahadharisha ya.
Kuning'inia sio makondakta peke yake, hata abiria. Sasa ukipatikana umening'inia hata wewe unatoa.
Mimi siwezi ning'inia mazee.
We.
Wallahi nakwambia unikute nikining'inia.
Basi hiyo ndiyo faini yake. Na
Kwanza mimi sipandi nani? Sipandi matatu.
unapanda nini?
Mimi sinapelekwa na gari ya ofisi narejeshwa kila siku.
Sawa, huo ni udhamini wa Bidibadu ndio unakufanya ufure kidogo.
Yeah, lakini pia na jimbo amenisaidia kiasi.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ndio faini ya mtu anayening'inia kwenye gari ama abiria ama hata wale makonda huwa wanaamua tu kwa kuwa mimi nahitaji pesa, basi acha mimi nining'inie gari iweze kujaza. Utabaki pale pale utakaposhikwa na utatoa faini hiyo, na sio hapo tu, bali utakapofunguliwa mashtaka ndio faini yake itatoka. Sio kwamba utakaposhikwa ndipo utakapotoa faini ili ufanye kusudi useme na ning'inie kwa sababu nina shilingi 1000 yangu moja nimeshika mkononi.
Kuna hii sheria nyingine imewekwa hapa kwa ajili ya wale watu wanaoendesha bodaboda ambao ukikosa helmet iandae na shilingi 1,000.
Ndio. 1000.
Yeah. Hii 1,000 inakusaidia wewe ambaye umepakiwa ama umepakia bodaboda. Kuna vitu vingi sana barabarani, si kama kila siku waweza kupata ajali, lakini siku moja tu unaweza usivae ile alafu ukajuta, ningelikuwa nimevaa helmet.
1000 ingenisaidia mahali pengine.
Si unajua sizungumzii kwamba kuna faini. Unajua kuna ile bahati mbaya imetokea umepata ajali, hasa kwa watu wa pikipiki kule mahospitali ajali zao zimekuwa ni nyingi sana.
Yeah. Oh, ile ndio nimekuelewa.
Sasa unaweza ukapata hii alafu ukaumia kichwa, ukajikuta umepoteza vitu vingi sana, ukachukua muda mrefu kupata matibabu, alafu ukasema kwa nini nisingelivaa, ningelijua ile, ningelijua inakuja tayari baada ya tendo kutendeka.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mtazamaji wa Jimbo TV, hizo ni sheria za Michuki Rules ambazo sheria hizi zimeletwa na Waziri wa Usalama ambaye ni Fred Matiang'i pamoja na James Macharia ili kuleta ama kuweka mambo sawa barabarani. Lakini Bwana Ramadhan, nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Unajua Hii Kenya yetu katika swala la barabarani kuna hizi matatu, lakini katika hizi matatu kumekuwa na ile kila mwenye gari ana sheria yake kuhusiana na fare ama nauli, sawa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Hii imekuwa ikiwaumiza sana ama ikiwatatiza sana wananchi wa Kenya. Tunaona hivi juzi kati hapa hili swala la mafuta liliwaendesha sana Wakenya mbio, pesa ilipanda, fare ilipanda mara mbili ya pale, kila kitu kika kimepanda. Ukiachana na habari za mafuta, tukija katika hili swala la leo la Michuki Rules, toka ile siku ya tarehe 12 Novemba ilipoanza na Michuki Rules ilipokuja sasa rasmi hiyo tarehe 12 Novemba, tumeona nauli ikiwa mara mbili ya ile iliyokuwa.
Ndio, ndio.
Unadhani ni kwa nini serikali hili swala wasingeliingilia kati? Kwamba mimi sidhani kama Michuki Rules imeathiri madereva wa matatu ama wa tuktuk wakasababisha fare kupanda.
Mpaka ndio.
Sidhani kama imeathiri.
Kweli kabisa, kwa sababu kama ni mikanda, gari inafaa kuwa na mikanda vile vile. Na kidogo tukirudi, kuna wakati nilitembea ama nilipitia nchi jirani nikaona bei zao za nauli ziko nzuri sana. Tuseme kama bei ni shilingi 50, basi itakuwa ni shilingi 50.
Yani ya yani
Ukipanda hapa ukishuka hapa ni 50, ukipanda hapa ukishuka wapi ni 50.
ya hii kwa mfano labda nikuambie kule nchi jirani niliwahi kubahatika kwenda nchi moja ya East Africa, Tanzania. Kule kumekuwa na sheria nzuri sana ya barabarani ambayo nilipendezewa nayo kwamba wameweka umbali fulani, nauli ni kiasi fulani, sawa. Na hii basi mimi nadhani kama serikali ya Kenya wakiingilia kati suala hili la kuweka nauli fulani, haijalishi yani ile nauli ikiwekwa pale, haijalishi labda siku hiyo kuna mvua ama siku hiyo ni siku ya kazi ama ni siku ya weekend, haijalishi kwamba kilomita fulani nauli kiasi fulani, hivyo ndivyo ilivyo. Sasa mimi nilikuwa naomba hili pia swala liingiliwe kati, kwa sababu hii ya kusema kila mtu ana sheria yake fair. Sana sana Mombasa kuna ile time ya jioni fare iko juu, ukienda time ya mchana fare iko chini.
Ingekuwa kama kuna
Sasa sijaelewa.
wakati ule nakumbuka unapanda gari mpaka feri shilingi 20, mara feri shilingi 15. Kuna bei za kila wakati. Kwa hiyo serikali ama viongozi wanaosimamia swala zima la usafiri, basi swala hili muweze kuliangalia vizuri ili hata abiria wasiweze kuathirika, kwa sababu kukiwa na tatizo juu, basi hata kwenye upande wa usafiri matatizo yanazidi. Nimekuwa wako Ramadhan Juma na mwenzangu hapa Salha Sultan kwenye uchambuzi wa habari.
Salha Sultani, tukutane.
Tukutane kesho kwenye uchambuzi hapa hapa mezani.